Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa uchache tu ni kwamba tuko live Maswa Digital TV. Nenda YouTube kule ka subscribe, like, comment, lakini pia share ama sambaza linki hiyo kwa washikaji wote ambao wao wanapenda masuala mazima ya michezo, ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini hapa. Usisahau sana kwenda Maswa Digital TV. Watu wanajiuliza sasa kwamba Mayele anaondoka. Je, Dar es Salaam Young Africans inabaki wapi?
Kwanza nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, katika vitu Fiston Kalala Mayele amefanya vya maana kabisa ni kuacha nywele zake kwa Crispin Ngushi. Sasa hivi Ngushi haitwi Crispin Ngushi, anaitwa Fiston Ngushi. Eh bana, tangia Ngushi ameachia dread zile kama Mayele, kila kitu kimebadilika. Sasa kuhusu Fiston Kalala Mayele, kuhusu Juma Shaban, kuhusu Yannick Bangala, taarifa yake tutaitoa rasmi kama ambavyo tunatoa taarifa nyingine. Tuzungumzieni kitu ambacho mmekiona kwa macho yenu. Tuzungumzieni quality ya players ambao tumewaletea. Tulikwenda sokoni kutafuta wachezaji wenye vipaji vikubwa, na leo mmeona mfano. Mmemuona Maxi, mmemuona Skudu, mmemuona Yao, mmemuona Jonas Mkude. Ni
Sawa, quality player ambao wako pale, kwa maana kwamba Fiston Kalala Mayele msimu wake sasa huu wa kwanza Yanga bila Mayele. Wanarudi kule miaka ya nyuma walicheza bila Mayele. Baada ya misimu miwili Mayele wakatetema, sasa hizi msimu huu wanaanza bila Mayele. Nana picha halisi ya Dar es Salaam Young Africans na performance ambayo mliona siku ya Jumamosi inakizi matakwa na kiu ya wananchi kweli msimu ujao?
Katika eneo la ushambuliaji ndo ambapo unaweza ukaweka doubt kwamba bado kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwenye eneo nambari 9 ambapo alikuwa anacheza Fiston Kalala Mayele, ndipo ambapo unaweza ukaweka hoja ya msingi. Lakini kwenye eneo la Shaban Juma Sadaya Bemba, no doubt kwenye mimi sitaki kuweza kujaji sana, kwa sababu tuweza kuona kipindi cha kwanza anacheza vizuri Kibwana Shomari, anaingia kipindi cha pili Mr. Ayo Ayo, nani anaitwa nani?
Ayo.
Ayo yao yao
Yao yao. Yao yao.
yao yao. Yes, of course Tembo. Tembo yao yao anaingia, aliweza kuonyesha performance moja ambayo ni nzuri sana. Lakini eneo la Yannick Bangala Letombo sikuwa na doubt, kwa sababu tayari kipindi cha kwanza ulikuwa na nungunungu, na ndio maana kuja ukiangalia mzee wa chafu kazi, hatukuweza kuona nini mapengo ambayo aliweza kuyaacha. Lakini kwenye eneo ambalo niliweza kuiona na nikawa na sababu ya kuweza kulizungumzia ni kwenye eneo la mshambuliaji hasa nambari 9 Fiston Kalala Mayele. Ukija ukiangalia katika nafasi ambazo alizocheza, katika nafasi ambayo alicheza siku hiyo alicheza nani? Alicheza nani? Bwana mkubwa huyo Kennedy Musonda, lakini kipindi cha pili akacheza Clement Mzize.
Mzize.
Sisemi kwamba Kennedy Musonda ni mbaya, ni mzuri sana, mikimbio yake kushoto kulia, movement zake, kushuti, kosa kosa zake, lakini bado kuna kitu ambacho kiliweza kukosekana kwa Kennedy Musonda, utulivu. Kama tungekuwa na Fiston Kalala Mayele tungeweza kuona shughuli yake katika nafasi ambazo alizoweza kupata Kennedy Musonda. Kama ingekuwa ni mwamba Fiston Kalala Mayele, tungeshuhudia kipindi cha kwanza Eza angeweza kumaliza Yanga akiwa mbele ya goli 2 ama zaidi ya goli 2, lakini tunashuhudia utulivu hafifu kutoka kwa Kennedy Musonda, licha kwamba alikuwa na uhatari zaidi katika maeneo ambayo alikuwa anakimbia. Na siku zote nimekuwa nasema kwamba Kennedy Musonda sio kwamba ni mbaya, ni mzuri sana, lakini kwa Yanga alikuwa amezoea kucheza nyuma ya mshambuliaji. Maana yake anasimama mshambuliaji ambaye ni nani? Ni Fiston Kalala Mayele, alafu anacheza nyuma ya mshambuliaji. Ndio maana tuweza kuona ubora wa nani huyu Kennedy Musonda, kwa sababu alikuwa bora zaidi akitokea pembeni. Kwenye eneo ambalo Yanga mimi niweza kuona kwenye siku ya wananchi, ambalo no doubt hawezi kufanya usajili kwenye nambari 9. Yaani nambari 9 kwenyewe hatuchengi, ni lazima watafute target man. Yaani kazi yake yeye ni kama ambavyo alivyokuwa Fiston Kalala Mayele, halafu acheze nyuma ya mshambuliaji Kennedy Musonda.
Sawa.
Kennedy Musonda.